Wakaazi wa kijiji cha Nyahera, Kaunti ya Kisumu, wameshangazwa na kifo cha kutatanisha cha msichana wa umri wa miaka 14. Mwili wa Violet Odhiambo, mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Dago Kokore, ilipatikana imetupwa katika barabara ya Kiboswa daraja mbili. Mwenda zake alikuwa na majeraha shingoni huku mikono ikiwa imefungwa mgongoni. Kulingana na mama yake Irvin Okengo, mwanawe alikuwa amekwenda mtoni kuteka maji alipotoweka. Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho.
Nimeangalia mpaka jioni, mpaka nimelala, nimewacha mlango wazi juu najua atakuja. Nimelala mpaka asubuhi, nadhani amelala kwa mama yake mkubwa na wasichana wengine wako hapo, sikumuona. Kufika asubuhi nasikia kama watu wanasema na mtu amepata kochola kwa Albert. Si dhani hata ni yeye. Mimi nilikuwa nafanya tu kazi yangu. Sasa mi pia nimeamua wacha niende nione. Nikaanza kukuja, nasikia kama natembea lakini mwili imechoka. Nimeingia tu kuangalia, naona tu ni msichana yangu.